Watu wa Mungu mahali popote mnaponifuatilia. Kama mnakumbuka, tumekuwa na ujenzi wa hekalu la Mungu ambalo Mungu ameturuhusu kulijenga. Ni kanisa, na kanisa ni jengo ambalo wana wa Mungu ambao ndani yetu tunaitwa na Mungu, sisi ni hekalu la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunamjengea Mungu hekalu ambalo kanisa kama hekalu la Mungu ambao Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, sisi tutakwenda kukaa kwenye hilo hekalu. Haleluya. Kwa hiyo ningeomba kama nilivyotangaza, kanisa tujiandae, na wale wenye nia njema tuendelee kujiandaa. Kunajiandaa kwa namna gani? Kwa kumsikiliza Mungu kwa njia ya maombi. Usingojee dakika za mwisho ndio ombe. Mungu ametupa nafasi karibu ya mwezi mmoja na nusu ili tumuombe yeye. Tunapomuomba yeye Mungu, ili nini anachotaka utoe kwa ajili ya kazi yake. Hii ni awamu ya pili, si ndio? Tunapoomba maombi hayo ni kwamba na kuomba Mungu, mimi kama mimi, mimi kama familia, wenye familia wataomba kama familia. Amina. Nini nitoe ama nini tutoe kwa ajili ya uchangishaji wa ujenzi wa hekalu la Mungu awamu ya pili, ambayo hitimisho lake itakuwa tarehe 25 mpaka tarehe 30 itakavyoangukia, inategemea itaangukia Jumapili ipi, mwezi wa 11. Mwezi wa ngapi? Ndio utakuwa ni urejeshwaji wa kuonyesha zile slip za benki ambazo umekwenda kuweka zile fedha ama kile ambacho Mungu alikusemesha unaenda kuweka. Tutakapokuja hizo tarehe ambayo baada ya muda tutazitangaza rasmi, basi itakuwa ni siku ya kuombewa zile baraka ambazo Mungu ameahidi. Mungu ameahidi, na watu wengi wanaziona baraka na wengine tunavukia kuziona kwa sababu zile nguzo kama Mungu alivyoahidi, na kanisa unaona liko juu. Kwa hiyo tufanye namna hiyo, hasa tuwe kielelezo na sisi wenyewe wanavuka Yordani. Amina. Sisi wenyewe tuwe nini, ndugu zangu? Ninaomba hata kama una akiba ya pesa, akiba yoyote, unajua biashara inaenda vizuri, sharti ya kutoa fedha hizi muulize nani? Muulize Mungu. Hata wakati unaokuja mtu yeyote hata kusumbua kwenye ufahamu wako, maana utajua Mungu alizungumza na roho yako. Mnanielewa kitu nasema? Na hata ukiomba utakuwa unamdai Mungu aliyewahi kusema na wewe, na utaona jambo hilo litaleta heshima kubwa, na Mungu atakuwa akijifunua kwa yale ambayo hata akifanya mambo makubwa sana, wewe utawatuliza watu wengine, unawaambia huyu ni Mungu kwa sababu aliongeaga na mimi. Sio kitu cha kuambukiziwa ambukiziwa. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo tufanye hivyo. Hili ni tangazo la kukumbusha kama mtumishi wa Mungu. Asante na Mungu mwema akubariki.